Ameachia ngoma yake inaitwa Fallen, yuko na BILLNASS Nenga. Ni wimbo fulani wenye mithili ya amapiano. Imagine BILLNASS sio msanii wa amapiano. Ndio maana naambia amapiano ni muziki unaokuwa kwa kasi sasa hivi. Muziki unaokuwa kwa kasi duniani, amapiano. Yaani umeshatengenezwa, ni muziki ambao utakuja ku take over kibiashara. Bro, miaka miwili mingi amapiano utakuwa muziki wa kibiashara duniani. Amapiano utakuwa muziki wa kibiashara duniani. Sasa wewe amapiano, yani wewe mwenyewe amapiano utakuvuta tu. ALIKIBA ni msanii ambaye hatukutegemea atakuja kufanya amapiano. Na yeye mwenyewe alikuwa anapinga sana. Leo hii amesha, na of course lazima tumpongeze ALIKIBA. Kwa nini nasema tumpongeze ALIKIBA? ALIKIBA yupo kwenye game takriban miaka 20, lakini ALIKIBA ameweza kucheza na generation zote, vizazi vyote. Mpaka leo kizazi cha kina Chino, cha kina amapiano hiki, cha kina Mario, ALIKIBA anasumbua. Ogopa sana. Ana uwezo wa kubadilika. Ana uwezo wa kuchange. Wasanii walioanza muziki na ALIKIBA hawapo. Wako wapi? Wapo, wako hai kimuziki. Nazungumzia kimuziki. Wengi sana hawasikiki kwa sababu hawakutaka kubadilika na nini? Na mabadiliko ya teknolojia. Naweza nikatumia hiyo kauli. ALIKIBA ameamua kubadilika. Mtamtukana, mtafanya nini? Anabadilika. Yeye anabadilika. Amebadilika kwenye mapiano. Anaweza kaja akabadilika. Kama singeli itafanya vizuri, atabadilika. Huu ndio tunaita, huu ndio usanii sasa. Msanii ni yule ambaye ana uwezo wa kubadilika katika ladha yoyote, mpaka kwenye hip hop. Hip hop tu haijawa nzuri kibiashara Tanzania. Lakini light hip hop ingekuwa ni mziki mzuri kibiashara Tanzania, ALIKIBA angefanya hip hop. Ni msanii ambaye ameweza kuhimili mpaka leo yupo na anaendelea kutikisa kwa sababu ameamua kuchange kutokana na mabadiliko ya kimuziki katika kila generation. Kila generation inayokuja ALIKIBA anaenda nayo. Nao tunazungumzia ALIKIBA anafanya mapiano na ametoa bonge moja la wimbo. Kwa ukweli ukitoa Single Again, Fallen ni miongoni mwa ngoma za mapiano zenye ujumbe. Tumezoea ngoma za mapiano ni beat tu, watu hawaimbi, yani hamna ujumbe. Watu ni ladha tu, lakini Fallen unaona kabisa yani mtu anaimba ana content, ana ujumbe. Sharo sana ALIKIBA. Yani ni msanii wa kupongezwa sana bro. Kiukweli yani. Hii nyimbo kwa mimi ina uwezo wa kwenda international. Ina sifa ya kuwa international song. Wimbo wa Fallen wa ALIKIBA una sifa ya kuwa international song endapo atainvest kwenye promo. Endapo atainvest kwenye promo, wimbo wa Fallen una level, una sifa zote za kuwa international. Kwanza kaimba Kiingereza pia pale. Si nataka Kiingereza, kawagusia Kiingereza pale. Fallen ni ngoma kali. Yaani Fallen ukisikiliza tu the way melody ya ALIKIBA anavyoimba unagundua ngoma kali. Sharo sana kwa S2kizzy. S2kizzy producer mkali. Producer kaweza kumbadilisha even ALIKIBA mpaka akiimba mapiano. Alafu angalia beat ya mapiano. Yaani unaona kabisa hawaja sample yani. S2kizzy inawezekana akaja akawa producer bora wa muda wote kwa sababu kaweza kufanya kazi na wasanii wote wakubwa Tanzania. Wote. Wasanii wote, mimi na uhakika kina Majani, kina Master J, kuna sehemu kuna wasanii hawakufanya nao kazi. Nina uhakika huo. Wakati kwenye ubora wao kuna wasanii hawakufanikiwa kufanya nao kazi. Nina uhakika S2kizzy kaweza kumaintain hicho, kaweza kufanya kazi na wasanii wote ambao wana mabifu, wasanii wote ambao wana upinzani wa kibiashara, Diamond na ALIKIBA, wote kafanya nao kazi. Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu, wasanii wote. Sharo sana. Na nimeona ALIKIBA jana ka collaborate post yake na S2kizzy. Sharo sana Zombie. Kiukweli Zombie umejua namna ya kucheza na biashara, namna ya kucheza kuwakamata wasanii wote. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi kuwakamata wasanii wote wakubwa. Yaani mimi ninachopenda ALIKIBA ana uwezo, yani anakubali kwamba yo fulani ana uwezo. Unaelewa?
Yes, Zombie katoa mahiti makubwa. We nani ukatae kufanya naye? We nani? Utakataaje kufanya kazi na Zombie? Ni ngumu, unamtoaje? Unamkataje Zombie? Ngumu kiukweli, lakini mimi ni muumini wa wasanii wetu kubadilisha ladha ya maproducer kutoka nje. Mimi ni muumini wa hicho. Mimi ni muumini wa wasanii kubadilisha ladha kwa wasanii kutoka nje. Muumini wa hicho. Kwa kiukweli shauri sana ALIKIBA, una uwezo wa kubadilika. Yaani wewe kuacha muziki, yani kusema ALIKIBA akapotea kwenye game, labda ALIKIBA yeye aamue. Yaani kwa namna hii, labda ALIKIBA aje asema ya, mimi naacha muziki. Lakini kama una uwezo wa kubadilika hivi, it means una uwezo wa kukaa muda mrefu sana kwenye hii game ya Bongo Flava. Na still bado unaendelea kuwatisha vijana hawa generation hii mpya. Unaendelea kuonyesha wewe mkikaa vibaya nachukua nafasi zenu. Ni kitu cha kuogopwa sana. Mkikaa vibaya nachukua nafasi zenu. Kwa kaeni chonjo. Sio kitu rahisi wazee. Kwa lazima tumpongeze ALIKIBA. Ngoma ni kali la kwanza. Beat ni kali la pili. Tatu, ameamua pia ametafuta collab na BILLNASS. BILLNASS ni miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri mpaka sasa 2024. Huwezi kumtoa msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri kama BILLNASS. Ana numbers. BILLNASS anabebwa na numbers. Utamponda pote, numbers nyingi. Halafu BILLNASS ana uwezo wa kujichanganya na wasanii. Hapo ndio kawaacha wasanii wengi wa hip hop. Imagine BILLNASS katoa collab na ALIKIBA, ana collab na Marioo, ana collab na Jay Melody, ana collab na Jux, ana collab na Diamond Platnumz. Man, huu utakuwa mwaka wake. Ana collab, katoa collab ngapi mwaka huu? Jux hapa, ALIKIBA hapa. Alafu anakuambia ana collab na Diamond inatoka muda sio mrefu. Alafu nimeona pia ana collab na Whozu, Ibra pamoja na yeye. Yaani yeye Ibra na Whozu wana collab nyingine. Ibra anasema inatoka sio tarehe ngapi? Tarehe 7, sio tarehe ngapi? BILLNASS, kweli umeamua kubadilika. Ni kweli umeamua kuimba. Ulisema mwenyewe. Sasa hivi ndo naanza muziki. Ni kweli BILLNASS nao umeamua. Kwa kweli kanogesha vizuri sana. Ladha hip hop imepigwa kwa mapiano. Yaani hip hop amapiano. Amapiano hip hop. Yaani msanii wa hip hop rapper, lakini angalia alivyoingia kwenye mapiano ya ALIKIBA. Big up sana BILLNASS. Kwa mwaka 2024 ukitoa ya Laiti Alo, zile ngoma za ALIKIBA mpya, ya Laiti na Alo, hii mimi na beti. Fallen na beti. Hii ni ngoma kubwa. Na beti kwenye Fallen. I bet you. Hii Fallen ngoma kubwa. Tuko hapa. Ajitahidi kwenye promo. Mziki bila promo ni ngumu. Jitahidi kwenye promo my brother. Mimi najua ALIKIBA wewe kwenye hivi sio vitu vyako sana. Lakini please jitahidi kwenye promo kaka. Nimeona umezungumza unatamani sana Chris Brown acheze hata ngoma yako. Jitahidi kwenye promo, hii ngoma itaenda mbali sana. Wimbo umeimba vizuri, ni wimbo ambao lugha Kiingereza kidogo kinaeleweka kwa watu wengi. Umegusia Kiingereza pale. Wewe na management yako jitahidi kwenye promo. Sambazeni ngoma iende sana. Ngoma ni kubwa, ngoma ni kali. Ngoma ni kali. Yaani huo ndio ukweli. Ngoma nzuri. Kwa ALIKIBA ambaye afanye mapiano, katoa mwimbo hivi, ngoma ni kali. Kiukweli. Ngoma ni kali kama utaifanyia promo. Na BILLNASS kafanya vizuri kabisa. Kwa shoro sana my brother ALIKIBA, mimi sina doubt na hii kabisa. Tunategemea kuona video itakuja kali, na of course ulienda South Africa kuweka kambi, ilikuwa na BILLNASS, Nandy, Maua. I think mna project nyingine inakuja. Kwa hiyo mimi sina doubt kabisa kuhusiana na hiki.